Kuingia katika ibada ya siku ya leo, nataka mtumishi wa Mungu Barnaba aweze kuomba kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante Bwana.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba uishiye juu mbinguni.
Bwana Yesu.
Wakati mwema tunakuja mbele zako. Tunakushukuru kwa upendo wako Bwana majeshi.
Ndio Bwana.
Angalia mnenaji amesimama mbele zetu, anaenda kunena Bwana majeshi.
Bwana Yesu.
Wacha ukambariki yaliyo yako na umpe yaliyo mema Jehova Jireh.
Bwana Yesu.
Anayeenda kutufunza na kutuelimisha siku ya leo Bwana.
Ndio Bwana.
Tujenge na kutuelekeza katika maisha zetu.
Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungua katika kitabu cha Yeremia. Fungua Yeremia. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mtu mwambie amen. Amen. Inua sauti yako mwambie Bwana amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama tumepata sisi wote tuseme amen. Amen. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Maandiko inatuambia kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana anayajua mawazo anayowazia. Bwana anayajua mawazo anayowazia ninyi.
Yes. Amen.
Bwana anayajua mawazo anayokuwazia wewe. Ni mawazo ya amani, asema Bwana.
Amen.
Bwana anakuwazia mawazo mazuri. Bwana anakuwazia mawazo ya amani.
Amen.
Bwana anakuwazia mawazo ya baraka. Bwana anakuwazia mawazo ya ushindi. Bwana anakuwazia mawazo ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Jumapili hii ni Jumapili ya mwisho wa mwaka.
Yes.
Na ndio maandiko yanatuambia kwamba kwa maana Bwana anawazia mawazo mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitabirie mawazo mazuri, maana Bwana anakuwazia mambo mazuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Bwana anayajua mawazo anayowazia ninyi, asema Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatuwazia mawazo mazuri. Mungu wetu anatuwazia mawazo ya baraka.
Yes.
Mungu wetu ametuandalia kuinuliwa tunapovuka mwaka mpya.
Amen.
Tutaimba nyimbo za zaburi, tutamtukuza Mungu maana anatuwazia mawazo ya amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaelekea kuvuka mwaka, watu wa Mungu, Mungu wetu hatuwazii mawazo mabaya.
Yes.
Mungu wetu hawezi akakuacha wewe ukabaki mwaka wa 2023 na watu wanavuka mwaka mpya. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Tunaenda kuvuka mwaka mpya sisi wote, maana tutakuwa wazima, tutakuwa washindi, maana anatuwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani.
Yes.
Bwana anatuwazia mawazo ya amani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatuwazia mawazo ya amani.
Oh.
Watu wa Mungu, ukimtegemea Mungu hata kuacha uaibike.
Oh, yes.
Ukimtegemea Mungu hata kuacha uanguke.
Amen.
Ukimtegemea Mungu hata kuacha urudi nyuma. Ukimtegemea Mungu hata kuacha ukwame chini.
Yes.
Maana anakuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Anasema Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anatuwazia mawazo mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatuwazia mawazo ya amani.
Yes.
Watu wa Mungu, kuwa na imani, ujitabirie mambo makubwa, maana Mungu wetu anatuwazia mawazo ya amani.
Yes.
Kwa nini wewe uanzie mwenzako mawazo mabaya? Kwa nini wewe uanzie mwenzako mawazo mabaya? Ila Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Yes.
Anza kubadilisha mawazo yako. Wazia mwenzako mawazo mazuri, maana Mungu wetu anatuwazia mawazo ya amani. Mbona wewe ukawazia mwenzako mawazo mabaya? Wengi tunaingia makanisani lakini hatuwazii wenzetu mawazo mazuri. Wengi tumejia.
Anasema anatuwazia mawazo mazuri, anatuwazia mawazo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya mwanadamu sio kama mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukuwazia kushindwa, lakini Mungu akakuwazia kuinuliwa. Mwanadamu anaweza kukuwazia kukufa, lakini Mungu akakuwazia kukubariki. Mwanadamu anaweza kukuwazia kukuzika, lakini Mungu akakuwazia kukuweka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Wacha tukamwaminie huyu Mungu, maana mawazo yake ni makubwa.
Yes.
Wacha tukamwaminie huyu Mungu, maana anatenda mambo ya ajabu.
Oh.
Wacha tukamwaminie huyu Mungu, maana anabadilisha historia ya kila mtu.
Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya mwanadamu.
Yes.
Mungu anakuwazia mawazo makubwa.
Amen.
Mungu anakuwazia wewe kubarikiwa.
Amen.
Mungu anakuwazia wewe kuvuka mwaka.
Yo.
Mungu anakuwazia wewe kuanza mwanzo mpya. Mungu anakuwazia wewe kuinuliwa.
Yes.
Mungu anakuwazia wewe kutoka kwa ile maisha ambayo unaishi.
Hallelujah. Yes.
Hata mwanadamu apinge, hata mwanadamu akatae, hata mwanadamu aseme utafuka.
Yo. Yes.
Nataka nikuambie siku ya leo, mwanadamu ni mwanadamu, atakuwazia yasiyo mema, lakini ukimwamini huyu Mungu anakuwazia mambo ya ushindi.
Yo. Yes. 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 Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuwazia mawazo ya amani.
Yes.
Mungu anatupenda maana anatuwazia mawazo ya amani.
Aha.
Mungu anatupenda ndiposa anasema ya kwamba anatuwazia mawazo ya ushindi.
Yes. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa masaa yamebaki mbili tatu, badilisha moyo wako, mwambie Yesu, kwa maana wewe unaniwazia mawazo mazuri, nimebadilisha mienendo yangu.
Yes. Yes.
Kwa maana unaniwazia mawazo mazuri, nimetoa kutu ndani ya moyo wangu.
Amen. Yo.
Kwa maana unaniwazia mawazo mazuri, nimebadilisha maisha yangu.
Yo. Yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Badilisha njia zako, maana Bwana anakupenda.
Yes. Yes.
Badilisha njia zako, maana Yesu anakupenda.
Yo. Yes.
Badilisha njia zako, maana Mungu anakupenda.
Yes. Yo.
Mungu sio mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu atakudharau, mwanadamu atakukejeli, mwanadamu atakuongea, mwanadamu atanena, lakini ukimwamini Mungu, Mungu atakuinua, Mungu atakubadilisha, Mungu atakuokoa, Mungu atakufungua.
Yo. Yo. Yes. Yes. Yo. Hallelujah. Yes. Amen.
Kwa maana mawazo yake si ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa nini uogope?
Mm-hmm.
Kwa maana mawazo yake si ya mwanadamu.
Yes.
Kwa nini uogope, watu wa Mungu?
Yes.
Wacha kuogopa.
Uh-huh.
Jitabirie kwamba ninapovuka mwaka mpya, mimi nitaitwa mbarikiwa.
Yes. Yes.
Ninapovuka mwaka mpya, mimi nitainuliwa.
Yes.
Ninapovuka mwaka mpya, wasionipenda watanipenda. Ninapovuka mwaka mpya, wasioleka wanaoleka. Ninapovuka mwaka mpya, wasio na kazi wanapokea. Ninapovuka mwaka mpya, waliokataliwa wanabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anatuwazia mawazo, anatuwazia mawazo mazuri.
Yeah. Yes.
Mungu anatupenda maana anatuwazia mawazo mazuri.
Uh-huh.
Na vile maandiko inatuambia kwamba anatuwazia mawazo mazuri.
Uh-huh.
Anza kubadilisha mienendo zako, anza kubadilisha njia zako, anza kubadilisha moyo wako.
Amen. Yes. Yes.
Ambia Yesu, najua unanipenda, maana unasema unaniwazia mawazo mazuri.
Yo. Uh-huh.
Najua kwamba Bwana, wanadamu wanikiona mimi sio kitu, najua kwako mimi ni kitu.
Yes. Yo. Yo. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuwazia mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya.
Yo. Mm-hmm.
Mwanadamu atakuwazia mawazo mabaya, lakini sio Mungu.
Yo.
Mwanadamu atakuwazia mawazo ya chuki, lakini sio Mungu.
Yes.
Mwanadamu atakuwazia hiyo ndoa yako ivunjike, lakini sio mawazo ya Mungu.
Yes.
Mwanadamu atawaza ndoa yako iharibike, lakini sio mawazo ya Mungu.
Hallelujah. Yes. Yes.
Mwanadamu atakuwazia kazi yako iishe, lakini sio mawazo ya Mungu.
Yes.
Mwanadamu atakuwazia kwamba mwaka unapoanza usiende kanisani, lakini sio mawazo ya Mungu.
Uh-huh. Yes.
Jitabirie siku ya leo kwamba mwaka itakapoanza, wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa, wewe umewekwa huru.
Hallelujah. Jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pokea hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ya mwanadamu ni ya mwanadamu, lakini ya Mungu inabakia kuwa ya Mungu.
Yo. Hallelujah.
Wanadamu watakuongea vile wanataka, wanadamu watakudharau vile wanataka, wanadamu watakuongea vile wanataka, lakini nataka nikuambie leo, Makubwa.
Ndio.
Mungu anatuwazia vitu vikubwa.
Ndio.
Wakati tutaanza mwaka mpya, kama kanisa hili litajengwa, maana kuna miroho za Herode zilikuwa mahali hapa, wakasema ya kwamba hatutajenga.
Ndio.
Tunataka tuambie siku ya leo, kanisa litajengwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna miroho za Herode zilisimama kinyume na maisha yako, wakashauriana, wakatabiriana, wakasema hautasonga, wakasema hautaendelea. Nataka nikuambie siku ya leo, utasonga, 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 utasonga.
Hallelujah. Hey. Hallelujah.
Barikiwa sana watu wa Mungu, utasonga, utasonga viwango vingine, hautalia tena.
Yes. Yes. Yes.
Wewe sio mtu wa kulialia, wewe sio mtu wa kuombaomba.
Katika jina la Yesu. Aha.
Wacha kukata tamaa,
Katika jina la Yesu.
wacha kusema wananisema.
Aha.
Hata Yesu alisema alipowekwa katika msalaba, wewe ni nani unashinda ukisema wananisema?
Ndio. Aha.
Hata Yesu alivuliwa mavazi, wewe ni nani unasema wananiongea?
Ndio. Ndio.
Hata Yesu aliongelelewa, wewe ni nani unasema wamenidharau? Hata Yesu alidharauliwa, wewe ni nani unasema? Amini msalaba wa Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Hey. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako ijenge kwenye mwamba usiotingizika.
Hallelujah.
Imani yako iweke kwenye mwamba usiotingizika.
Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa, piga hatua ya imani, piga hatua ya imani.
Aha. Yes.
Wanapokuvuta nyuma, wewe wavute na mbele.
Yes.
Wanapokuvuta na nyuma, wavute na mbele.
Yes.
Imani yako ijenge kwenye mwamba.
Aha.
Imani yako iwe kwenye mwamba usiotingizika.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Anatuwazia mawazo, anatuwazia mawazo ya amani.
Aha. Amen.
Sikia hiyo, Mungu anatuwazia mawazo ya amani.
Kwa jina la Yesu. Aha.
Mwanadamu ni mwanadamu tu.
Yes.
Wacha kuogopa mwanadamu,
Yes.
wacha kuogopa mwanadamu.
Aha.
Fanya ile kazi ambayo Bwana alikutuma.
Amen.
Wacha kuogopa wanadamu, fanya ile kazi ambayo Bwana alikutuma.
Yes. Amen. Hallelujah. Hey.
Wacha kusema watanisema.
Aha.
Yesu alisema.
Yes.
Wacha kusema watanicheka.
Yes.
Yesu alitemewa mate.
Yes.
Wacha kusema wataniongelelea.
Yes.
Yesu aliongelelewa.
Yes.
Wacha kusema watanionaje.
Yes.
Hata Yesu alimtazama.
Yes.
Songa mbele, piga hatua.
Yes.
Songa mbele, piga hatua. Songa mbele.
Yes. Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Weka imani kwa Bwana.
Yes.
Mungu anatuwazia mawazo mazuri.
Yes.
Ndiposa tumefika siku ya leo.
Yes.
Kama sio mawazo ya Mungu hatungefika.
Yes.
Kama sio nguvu za Mungu hatungefika.
Yes.
Maana kuna wenye walituzika tukiwa wahai.
Aha.
Kuna wenye walituzika tungali hai.
Yes.
Lakini tunawaambia siku ya leo, mwaka mpya tunaiona. Mwaka mpya tunaiona. Tunaitwa wabarikiwa. Tunaitwa wabarikiwa. Tunaitwa wabarikiwa.
Hallelujah.
Jitabirie ushindi.
Aha.
Mungu hakuwazii mawazo mabaya.
Yes.
Mawazo mabaya ni ya mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu ambaye ako na roho mbaya, mwanadamu ambaye ako na fitina, mwanadamu ambaye ako na chuki, mwanadamu ambaye hawezi akakuona ukiendelea, mwanadamu hawezi akaona ukisonga, mwanadamu hawezi akaona ukipiga hatua.
Yes. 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 Aha. Yes.
Hiyo ni mawazo ya mwanadamu, lakini mawazo ya Mungu, Mungu anakuwazia kuinuliwa, Mungu anakuwazia kupasua, kupasua miamba. Wewe unapita, wewe unasonga, wewe unabarikiwa.
Hallelujah. Jina la Yesu. Hey.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo mabaya ni ya mwanadamu.
Ndio.
Na kwa nini ukubali uvuke na mawazo mabaya?
Aha.
Wengi.
Imani tumefunga wiki mzima, tumeshinda kwa maombi tukililia Mungu, tukiambia Bwana, ikiwa kuna mawazo mabaya ndani ya mioyo yetu, tufinyange jinsi upendavyo. Lakini wewe bado umekwama na ile roho mbaya. Nataka nikuambie watu wa Mungu, ukikwama na ile roho mbaya hautabarikiwa. Ukikwama na ile roho mbaya hautasonga. Ukikwama na ile roho mbaya hautafunguliwa milango. Kubali, kubali, kubali. Kubali Kristo akufinyange, maisha yako yabadilike, uone mwanzo mpya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba yeye hawezi akatuwazia mawazo mabaya. Anatupatia
Yes.
Mungu
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ha.
Yes.
Bwana asema hivi, ninawazia mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana anatupatia tumaini siku zetu za mwisho.
Yes. Yes.
Leo ni tarehe 31 mwezi wa Disemba 2023.
Ndio. Ndio.
Na anatuambia kwamba anatupatia tumaini siku zetu za mwisho. Tarehe ya leo, siku ya leo, Bwana anatupa tumaini. Bwana anatupa tumaini. Bwana anatupa tumaini. Bwana anatupa tumaini.
Hallelujah.
Bwana anatupatia tumaini katika siku zetu za mwisho. Leo ndio siku na tarehe ya mwaka ambayo hatutaiona tena. Anasema ukiwa na imani anakupatia tumaini. Kuwa na imani.
Hallelujah.
Anatupatia imani, anatupatia tumaini katika siku za mwisho. Leo ndio siku ya mwisho ya mwaka wa 2023, hatutaiona tena. Wacha hasira, wacha uchawi, wacha laana, wacha kuroga, wacha kuroga, wacha majini, wacha miungu. Badilika, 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 badilika.
Hallelujah.
Badilika. Anatupatia tumaini siku zetu za mwisho, asema Bwana, kwa maana anayajua mawazo anatuwazia ni mawazo mazuri.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa maana anajua mawazo anatuwazia ni mawazo ya amani.
Amen.
Anajua mawazo anatuwazia ni mawazo ya kufanya maharusi.
Yes.
Anajua mawazo anatuwazia mawazo ya kujenga hekalu la Mungu.
Hallelujah.
Mawazo anatuwazia watu kupokea promotion, watu kuinuliwa, watu kupewa vyeo, watu kupendwa, watu kukombolewa. Pokea hiyo, pokea, pokea, pokea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Anatupatia tumaini siku zetu za mwisho.
Hallelujah.
Unataka Bwana akutendee jambo gani? Unataka Bwana akufanyie jambo gani?
Yes.
Unataka Bwana aseme jambo gani?
Yes.
Maana anatuambia kwamba anatupa tumaini.
Yes.
Wewe uliyekata tamaa, wewe unayelialia, mwaka ulipoanza unafunga na machozi, badilisha, pangusa, pangusa, pangusa hiyo, pangusa machozi, pangusa.
Yes. Yes. Hallelujah.
Pangusa machozi.
Amen.
Wacha kufunga na machozi, pangusa machozi.
Amen.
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 Maana nakupa tumaini katika siku yako ya mwisho. Wacha yafike huku, wacha yabaki nyuma.
Yes. No.
Wewe songa mbele, piga hatua ya imani, yaache nyuma yako, wacha kugeuka, piga hatua ya imani, wacha kugeuka, wacha kulia, wacha kuangalia, geuka, angalia mbele, chukua hatua, barikiwa, kutana muujiza.
Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anayajua mawazo anatuwazia.
Yes.
Kumbe Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Na mbona unajidharau? Mbona unashinda unajidharau? Unalia mpaka sura inapotelea kwa machozi. Mbona unashinda ukijidharau? Unakosa kujiamini. Unasema mimi ni kama nililaaniwa. Maandiko inatuambia kwamba katika siku za mwisho Bwana karabashika rabayante rebobosaya laita kurori balaita ya mama yante rebobosika ramazeke nderebobosika rabalaita
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Mtakatifu.
rabobosaya rekenterebosika rikaenda ribalaita ribosaya.
Yes.
Baba, una nguvu na unapeana nguvu.
Ndio. Asante, asante, asante.
Anatupatia tumaini.
Ndio.
Yes.
Bwana anatupa tumaini. Unaamini kwamba Mungu anaweza kukupa imani mara tena?
Yes.
Unaamini Mungu anaweza kukusimamisha mara tena?
Yes.
Unaamini Mungu anaweza badilisha maisha yako mara tena?
Yes.
Inua moyo wangu ili ni mimi nisungumuze nawe. Inua
Moyo wangu
ili ni mimi
nizungumuze nawe.
inua, inua moyo wangu ili ni mimi
Nizungumuze nawe.
oh, inua, inua moyo wangu ili ni mimi.
Nizungumuze nawe.
Wacha Bwana ainue moyo wako,
Amen.
maana unaamini kwamba Bwana anaweza inua maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Wacha Bwana ainue moyo wako, maana unaamini kwamba Bwana anaweza badilisha ile hali ambayo uko nayo.
Amen. Amen.
Wacha Bwana ainue moyo wako.
Amen.
Usibaki jinsi ulivyo, watu wa Mungu.
Yes.
Toa ukawaida iliyo ndani mwako.
Amen.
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 Toa ukawaida iliyo ndani mwako.
Yes.
Inawezekana. Katika yeye atutiaye nguvu, inawezekana.
Yes. Amen.
Katika yeye atusaidiaye, katika yeye atushindaniaye, katika yeye atupiganiaye vita, watu wa Mungu, inawezekana.
Yes. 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 Amen.
Jina la Yesu Kristo.
Nataka mtu ujitabirie kwamba najua Bwana unaweza badilisha maisha yangu.
Amen.
Nataka tu ujitabirie ndani ya moyo wako kwamba Bwana, inawezekana. Katika wewe unayenitia nguvu, inawezekana. Unaweza badilisha maisha yangu. Baba, nisibaki jinsi nilivyo. Nimekataa kudharauliwa. Nimekataa kuchekelewa.
Jina la Yesu.
Nimekataa kuwekelewa kila sababu juu yangu.
Jina la Yesu.
Ambia Bwana, mwaka ukianza uanze na mimi.
Yes. Ndio.
Mwaka ukianza uanze na mimi.
Yes. Ndio.
Vile vilivyofungwa vifunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Vile vilichukuliwa na shetani virejeshwe.
Kwa jina la Yesu.
Vile vilichukuliwa na waganga virejeshwe.
Kwa jina la Yesu.
Vile vilichukuliwa na wachawi virejeshwe.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akurejeshee vitu vyako.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akurejeshee vitu vyako, maana anayajua mawazo anakuwazia. Mungu hawezi akakuwazia mawazo mabaya. Shetani ni mwongo. Anayekuja kuteka mateka vitu vyako anaviweka chini ya kaburi, anazika. Ambia Bwana, ni wakati sasa wangu wa kurejesha vitu vyangu. Vilivyoweka katika makaburi vinafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Vilivyoweka katika majeneza vinafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Vilivyochimbiwa makaburi vinarejeshwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante Mtakatifu.
Lazima vitu vyetu virudishwe, na vinarudishwa kama umeacha roho mbaya.
Katika jina la Yesu.
Ndio.
Vinarudishwa kama umejikubali.
Jina la Yesu.
Ndio.
Vitu vyako haviwezi vikakuja watu wa Mungu na pato wewe ni mang'aa.
Yes.
Wewe unatangatanga, wewe ni mang'aa wa kiroho. Vitu vyako haviwezi vikarudishwa.
Yes.
Wewe bado unatenda dhambi. Kwa waganga unahesabika, waganga wote wanakujua.
Aha.
Vitu vyako haviwezi vikarudishwa.
Kwa jina la Yesu.
Ninapoongea huwa hata usiku wa leo kuna mtu ameenda kwa mganga.
Jina la Yesu.
Ninapoongea hivi kuna mtu amekuja hapa lakini ameongea na mganga kwenye simu.
Aha.
Shindwe.
Amemuuliza niangalie laini yangu, mambo yangu yako vipi?
Aha.
Nataka nikuambie siku ya leo watu wa Mungu, usipomkubali huyu Yesu, vitu vyako havitarudi.
Wow.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Upende usipende, na kuambia ukweli.
Ndiyo.
Yes.
Kubali, badilika, maisha yako yabadilike.
Sema. Amen.
Lakini kama njia zako hazieleweki,
Kumbuka.
Aha.
ndoa yako haieleweki,
Aha.
Ndio.
maisha yako haieleweki, watu wa Mungu utaomba hata mwaka mpya ambayo wengi tumeitarajia, utazidi kulia, utazidi kulia, utazidi kumwaga machozi, maana haujafanya maamuzi.
Ndio. Aha. Amen.
Fanya maamuzi umuone Mungu.
Amen.
Fanya maamuzi umuone Mungu.
Amen.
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 Waganga hakuna mahali watakupeleka.
Ndio.
Tangia mwaka uanze wamekusaidia?
Hapana.
Kama unatafuta ndoa umepata?
Hapana.
Kama unatafuta kazi umepata?
Aha.
Kama unatafuta amani umepata?
Hapana.
Mrudie Mungu.
Amen.
Mrudie
Mungu.
Mungu.
Wachana mambo ya ulimwengu. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba.
Aha.
Maandiko inatuambia kwamba tutamuita, tutaendelea kumuomba, tutazidi kumuita huyu Mungu.
Yes.
Tutaendelea kumuomba huyu Mungu.
Yeah.
Si kwamba vile mwaka unaisha, mwaka unafunga, ati maombi yetu inaisha.
Ndio. Aha.
Tunaongeza volume ya maombi.
Ndio.
Kama hauko unafunga, unaendelea kufunga sasa.
Ndio.
Kama hauko unaongea kwa ndimi, unaanza kunena kwa ndimi.
Ndio.
Kama hauko unaimba, unakuwa mwimbaji.
Ndio. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtaniita, tutamuita Bwana.
Aha.
Maandiko inatuambia kwamba tutamuita Bwana.
Ndio.
Hatutaita wachungaji,
Yeah.
Yes.
hatutaita maaskofu,
Aha.
Ndio.
hatutaita walimu,
Ndio.
Ndio.
hatutaita wainjilisti,
Aha.
Ndio.
tutamuita Bwana.
Yes.
Yes.
Nanyi mtaniomba.
Ndio.
Tutazidi kumuita, tutazidi kumuomba mpaka ashuke katika mlima wa Sayuni.
Aha. Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana atashukaje katika mlima wa Sayuni ila haujamuomba?
Yes.
Bwana atashukaje katika mlima wa Sayuni ila haujamtafuta?
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima tumtafute Bwana kwa roho na ukweli.
Amen.
Yes, katika jina la Yesu Kristo.
Lazima tumtafute Bwana kwa roho.
Katika jina la Yesu. Na ukweli.
Kweli.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisamehe.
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 Nimetenda dhambi,
Tenda dhambi,
Nimetenda dhambi, nimeua, nimekuwa mzinzi, nimekuwa muongo,
nimeua, nimekuwa mzinzi, nimekuwa muongo, nimekuwa mtu sifai, nimeenda kwa waganga,
nimekuwa mtu sifai, nimeenda kwa waganga,
nimeenda kwa
njia zangu hazijakupendeza.
njia zangu.
njia zangu cha.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Baba niweke huru, pokea vilivyo vyako.
Baba niweke huru. Amen. Jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Aha. Amen.
Tukimwomba Bwana naye atazidi kutusikiliza maombi yetu.
Ndio.
Yes.
Tukiendelea kumwomba Bwana, watu wa Mungu, Bwana ataendelea kusikia maombi yetu.
Yes.
Ndio.
Amen.
Hii wiki wangapi wamejinyima wakafunga? Rabashika rabayanta rabobozai. Tunahitaji Bwana naye tutie nguvu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna faida katika maombi. Maana nasema ya kwamba mtakwenda na kuniomba, mtaendelea kuniita, nami nitasikia maombi yenu.
Amen.
Amen.
Wakati unaingia katika chumba chako cha siri ukimuita Bwana, watu wa Mungu, Bwana atasikia maombi yako.
Amen.
Amen.
Bwana atajibu sala zako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniomba mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Ndio. Yes.
Yes.
Nanyi mtanitafuta na kuniomba.
Yes. Yes.
Tumtafute Bwana kwa bidii, tuendelee kumwomba Bwana kwa bidii, maana tukiendelea Muomba.
Aha. Ndio. Yes.
Bwana atasikia maombi yetu.
Amen.
Atasikia maombi ya mtu anayeomba.
Amen.
Atasikia maombi ya mtu anayemtafuta Bwana.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasikia maombi ya mtu anayemtafuta.
Amen.
Bwana anasikia maombi ya mtu anayemuomba.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie kitabu cha Joeli. Kama umepata useme amen. Moyo wangu wa kutamani Bwana.
Moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani,
Moyo wangu wa kutamani Bwana. Yeah. Inua volume yako, ongeza, mwambie Yesu. Moyo wangu wa kutamani Bwana. Sheketerererere.
Wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani. Hallelujah.
Unapoinua niinue Bwana.
Magari. Si kwamba hao ndio wanajua kuomba.
Yes.
Wewe badilisha tu maisha yako, unakutana vitu vizuri. Haya magari ni yetu, haya manyumba mazuri ni yetu, haya mashamba ni yetu, maploti ni zetu. Wewe badilisha njia zako, kubali kumfuata Yesu akubariki.
Hallelujah. Amen.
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 Kubali, usivuke na hiyo mzigo. Amen.
Amen.
Usivuke na hiyo mzigo, maana Yesu ndio huyo ameshuka sasa. Anataka mtu mwenye ako tayari kuachilia mzigo. Anataka mtu mwenye ako tayari kuachilia mzigo. Uachilie mzigo, ukutana baraka zako. Maana Yesu anatuambia kwamba anayajua mawazo anatuwazia ni mawazo mazuri, anatupatia tumaini, anatupatia amani. Wewe achilia mzigo. Kuna kitu yenye inaweza kuzuilia mwaka mpya hata ikianza, watu wa Mungu, hata unaweza kutana hukumu mpaka ushindwe, nilirokwa, nililaaniwa. Ni wewe mwenyewe haujajikubali.
Amen.
Badilisha njia zako, uone Mungu akifungua malango za baraka maishani mwako.
Yes. Amen.
Waachilie ile mzigo.
Yes.
Wangapi wanakubali kuachilia mzigo? Maana huo mzigo wewe ndio unajua.
Katika jina la Yesu.
Wewe ndio unajua huo mzigo.
Katika jina la Yesu.
Kata hiyo laini ya kwenda kwa waganga. Wewe ndio unajua hiyo mzigo.
Yes.
Wacha umang'aa.
Yes.
Wacha usherati. Wacha kuvunja nyumba za wengine.
Jina la Yesu.
Wacha kusababisha watu wakilialia.
Yes.
Wangapi wanakubali?
Kwa jina la Yesu
Mzigo namwambia Bwana, nimechoka.
Takatifu. Kwa jina la Yesu.
Bwana, gusa moyo wa mtu.
Gusa Bwana.
Jinsi tumekuinulia mikono yetu Bwana.
Amen.
Achilia mafuta yako mabichi.
Achilia Yesu.
Gusa kila moyo wa kila mmoja.
Gusa Bwana.
Baba, gusa mzigo wa kila mmoja.
Gusa Yesu.
Maana wengi wamelemewa, wengi wanalia mpaka hata wanashindwa kutoka ndani ya mizigo. Lakini Bwana unasema unatuwazia mawazo mazuri.
Katika jina la Yesu.
Watu wako wawekwe huru.
Yes.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Amen. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, mtu aseme amen. Amen. Maandiko inatuambia kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Amen ya kuvuka mwaka.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Anatuambia kwamba
Yes.
ataturudishia miaka. Ataturudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wapende wasipende hao watu, hao wachawi waganga, tunawaambia zile miaka ambazo umepoteza. Wangapi sasa wako na 35 years? 40. Thank you Jesus. 25, 18, 22. Asante sana. Hiyo miaka umeteseka kwa miaka 35. Mtu anasikia hiyo? Umeteseka kwa miaka 40. Lakini anatuambia siku ya leo kwamba anarejesha vilivyoliwa na nzige.
Amen.
Hiyo miaka. Hiyo miaka.
Miaka.
So unajua hiyo miaka. Hiyo miaka ambayo umepoteza.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wacha Bwana akupe.
Amen.
Arejeshe vitu vyako na viingie tapo tapo.
Katika jina la Yesu.
Pokea vikuje tapo tapo.
Hallelujah.
Na hii miaka yangu haki nitaoleka. Hii miaka yangu nitaoa. Pokea hiyo miaka yako iliyoliwa na nzige. Bwana afungulishe maisha yako.
Yes. Hallelujah.
Miaka yangu iliyoliwa na nzige Miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yako iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka yako iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yako iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka yako iliyoliwa na nzige,
Narudisha,
miaka yangu iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
huduma wako ulioliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
kipawa chako kiliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
miaka yako iliyoliwa na nzige,
Narudisha, narudisha,
miaka yako iliyoliwa na nzige.
narudisha kwa jina la Yesu.
Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba. Na kabla tuchaomba, nataka utafakari tu ndani ya moyo wako. Katika Yoeli maandiko inatuambia kwamba hiyo miaka ambayo tumeteseka, hiyo miaka ambayo tumelia, hiyo miaka tumechoka, wengine tumechoka na safari ya wokovu. Katika kitabu cha Yoeli kinatutia nguvu tunapojiandaa kuvuka mwaka, kuona mwaka mpya. Tunajitabiria katika ibada ya leo kwamba miaka yetu iliyoliwa na nzige, haijalishi uko na miaka ngapi. Haratarabazakatarabozeke terebobozikarabakanderebobosaya. Umeteseka, umepoteza vitu vingi, umetamani kusonga hauwezi, lakini katika Yoeli inatutia nguvu kwamba miaka iliyoliwa na nzige Bwana anarudisha. Rabashika tarabobosaya. Amini jinsi umeinamisha kichwa chako. Nataka Roho wa Mungu atembee katikati yetu, aguse kila kichwa cha kila mmoja, aguse kila moyo wa kila mmoja. Bwana aanze kurudisha vitu vyako. Bwana aanze kurudisha miaka yako. Bwana aanze kurudisha hiyo kazi yako. Bwana arudishe ndoa yako. Bwana arudishe amani yako. Thank you Jesus. Majina yote mazuri ni yako Bwana. Katikati ya wengi tutakuabudu. Katika mlima wa Zayuni tutakuabudu. Hatutachoka kukuomba. Huu ni mwanzo. Tutazidi kuomba mpaka tukutane na baraka zetu. Asante mwana wa Mungu. Asante baba yangu. Heshima na utukufu ni zako. Jina lako linabariki. Jina lako linaonya. Jina lako linakemea. Jina lako ni ufunguo. Jina lako ni ushindi. Ndiposa tunasema majina yote ni yako Bwana. Asante Mungu ketie katika kiti cha enzi.
Yesu Bwana.
Tazama watumishi wako.
Bwana Yesu.
Tazama kanisa.
Yesu.
Wamenyenyekea chini ya miguu yako.
Ndio Bwana.
Baba, wanakiri na vinywa vyao kwamba wataomba kana kwamba hawataomba tena.
Ndio Yesu Bwana.
Maana unasema wewe ni Mungu mwenye fedha na dhahabu.
Baba.
Baraka ziko mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Baba, tuletee vilivyo vyetu.
Lete Bwana.
Ndani ya kanisa hili naona watu wakiendesha magari.
Ndio Yesu Bwana.
Ndani ya kanisa hili naona watu wakifanya maharusi.
Ndio Yesu mtakatifu.
Ndani ya madhabahu haya naona watu wakiinuliwa viwango vingine.
Ndio Yesu Bwana.
Ndani ya madhabahu haya naona watu wakienda kuleta ushuhuda.
Ndio Bwana Jehova.
Oh,
Yesu mtakatifu.
nikupe nini Mungu?
Baba.
Mwaka ulipoanza tulikukimbilia tukasema ni wewe.
Yesu Bwana mtakatifu.
Tunafunga mwaka tunasema ni wewe.
Ndio Yesu.
Mawazo yako sio mawazo ya mwanadamu.
Ndio Yesu.
Unatuwazia mawazo mazuri.
Ndio Yesu.
Unatupa tumaini siku zetu za mwisho. Na hata na leo mchana wa leo tunasema ni wewe.
Ndio Yesu.
Maana unasema Bwana unatupa tumaini. Hata tunapoingia mwaka mpya Bwana, tutazidi kukutukuza tukiimba nyimbo za zaburi tukisema ni wewe.
Ndio Yesu.
Asante Mungu.
Asante.
Kuna mtu anapata amani. Ndani ya ibada ya leo kuna mtu anapata amani. Kuna mtu anarejeshewa vitu vyake. Hey. Tunamnyang'anya shetani huo ufunguo.
Katika jina la Yesu.
Huo ufunguo ambao anakutesa nao. Huo ufunguo ambao anakuhangaisha nao. Tunamnyang'anya huo ufunguo.
Katika jina la Yesu.
Hey. Tunamnyang'anya huo ufunguo.
Katika jina la Yesu.
Bwana, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, shuka sasa.
Na shuka Bwana. Shuka. Shuka Bwana.
Shuka Mtakatifu, shuka mwana wa Mungu.
Shuka.
Tunachukua vilivyo vyetu, tunamkamata mateka shetani aliyeiba vitu vyetu, aliyechukua baraka zetu, aliyekamata nyota zetu, tunamkamata siku ya leo.
Shuka Bwana. Yes. No. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, rejesha vitu vyetu,
Rejesha Bwana.
pokea vilivyo vyako.
Pokea Yesu.
Ewe uliyeamini, pokea vilivyo vyako.
Pokea Yesu Kristo.
Wacha Mungu akupe ufunguo wa maisha yako.
Ndio Bwana.
Mungu akupe ufunguo wa baraka zako.
Ndio Yesu.
Na Bwana unapotenda, utukufu unakurudia.
Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Asante.